Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark.
Dunia ina watu. Hii dunia ina watu na wengi si wa kukimbilia. Sasa nataka kuwafahamisha kitu moja. Mimi kwa saa hii mahali imefikia siwapembelezi. Ndio maana nikakuja nitembee. Nitembee kama sasa vile mtu ana uwezo wa kufanya mambo zake akiwa hapingwi na mtu. Niliona mkakuwa wajanja sana kama mnaweza nifikia, mkakuja mkafuruga, mkaona kama mtasaidika, lakini hakuna kusaidika, mtasaidika. Niko na nyinyi hapa kwa hapa, sina haraka, ndio tushindane nguvu hizo mnazo. Mnaona ni kama mko na vitu nyingi sana, na mimi niko peke yangu tu. Mkakuja kwa maeneo zetu, mkakuja huko kwingine Zanzibar, nyinyi mnatembea tu na magari, mnalipa mahali kwa kulala ni shida, mnalala nje. Si mtu angekuja tu kama mna uwezo ukuje peke yako. Mi naendanga peke yangu, siombangi msaada. Hao watu wa kuwapea msaada hata amukuli, hiyo kitu nilifunga hiyo ikaisha. Tena makosa hata mungechukua vijana hao wenyu wawili, mmekuja mkachukua Bravo mkajikosea sana. Sasa nyinyi mwangaika huko, nimekuja sasa huku kwenu, nataka ukufikiwe na hiyo ujumbe, kana kwamba wacha nikuite hivyo tu senior, kijana senior, ndio ueleweke. Ni ujumbe nataka ujue. Sikuwa nataka tusumbuane, lakini kwa saa hii tutasumbuana, sababu sasa nimejenga hema kwako. Hapo unakujanga kuombea hao watu unaombanga zenye unawaombanga. Hapo ndio nalala, hapo ndio naamka, na sababu ile ujumbe nataka ikufikie ni kana kwamba sitaki maneno nyingi, nataka mnipatie Bravo, muache kutesekea huko, amukuli amulali simbu.
Munipe Bravo, mambo yenu yaendelee mzuri, ama mumwachilie, mambo yenu itaendelea vizuri, sababu huko ni kujitesa, mnajitesa, hakuna mtu anawapea kitu, au mnaitanga hivyo. Kwanza hata nyinyi mmeanza kukosana, nyinyi ndio mna shida. Mimi niko Kenya, na wakati kwa saa hii nimeanza kutaka huyo Bravo, hata mkimfanya nini au mnataka mnawatafuta mwezi wapata, au natembea nao hapa kwa hapa hata nawatembeza mpaka Kisumu, naweza enda huko. Na mngekuwa kama kuna uwezo, zile masiku nimekaa na wao, mungekuwa mshawachukua kama mungekuwa na uwezo. Hata saa hii nikiwarudishia wao, sioni kana kwamba wataweza kuwasaidia maishani mwao, hata nikiwapea. Sasa machungu nina mara mbili. Senior, ulileta watu kutoka Kenya wakakuja Tanzania, mkadanganywa na watu, wakawalipia gari, wakawalipia ndege, endeni Tanzania. Mulikuja Tanzania, wakawaachilia, mjui mnadili na wachawi, muliachiliwa, mnatesekea huko, mkadanganywa, mkaambiwa endeni Zanzibar, mkaenda Zanzibar. Wale watu wale, hata nilijua mahali ulikopa 30,000. Hiyo message niko nayo. Ulisema hamuna chakula, mnataka kurudi, ukakopeshwa 30,000. Baada ya kushinda mkisumbuliwa na watu, mi ile ujumbe nilikuwa nataka niwafikishie leo, mi mnipe Bravo period, na tumalizane. Ndio sasa ni dili na yeye, sijamalizana na yeye. Alijifanya mwanaume baada ya kumsaidia, sitaki nimumalize mikononi mwenyu, na nataka munipatie yeye ndio nimuonyeshe kana kwamba alicheza vibaya, si vile alikuwa anafikiria. Hata mfanye nini, haezi wasaidia, sababu ile pesa inatakikana hamuwezi pata. Ile kitu nimekuja na kuwatumia ujumbe. Saa hii ndio nimeamua tusumbuane, sababu mumezidi sana.
Sikukuwa na sijawahi taka kutembea, hata sitembeangi hata mchana, lakini niko mchana sasa na nimekuja mpaka hata nimekuwa kama hata tourist. Niko na mpaka watu wangu, sababu kuna ujumbe nataka uwafikie, kama hata nimewashikia mpaka network. Hai. Maisha ni fani sana, sini ya ile kusumbuka, umesumbuka ukisinda kufuatana na mimi, sema ulipiwe fare urudi Kenya, ukuje kuendeleza mambo zako na uachane na mambo za watu. Ukiambiwa ati utamaliza mavingumu, wachana na mavingumu, hauwezani naye, aendelee na maisha yake na mambo zake. Hata tu kuwa tunajuana, mi hata sikujui. Sasa mahali mmefikia, mkaribu. Bro, usiogope mtu, usiogope mtu, wachana nao, wanaongea huko nyuma, hawana shida. Ile kitu nilikuwa nataka nitumie na iende direct, wafungulia, wachana nao, watu waache waongee tu, hakuna kitu anaweza fanya. Ile kitu nilikuwa nataka ifike na ikufikia haraka. Mimi nina data za kutumia hiyo ujumbe ndio upate haraka, unipatie Bravo ndio nimuonyeshe chenye alinifanya na kunifua nguo mbele ya watu. Mtu nilikuwa namsaidia alifanya makosa makubwa sana na akajikosea yeye mwenyewe. Kuna kitu nakanga nikisema, kuna mchezo unachezangwa, lakini wakati mchezo umekuwa mwingi sana unaleta furaha, naye saa hiyo ndio naukasirikia. Mimi sina uadui, sitaki kukuwa na uadui, lakini kwa saa hii ni kama imeanza kuingia, sababu hata mimi naweza revenge. Nyinyi mnakimbizana na vitu zingine hazina maana. Kujeni mkae Kenya na muachane na Mavingumu aendelee na mambo zake. Kutoa watu huku mapasta, pasta na mchawi watawezana kweli? Pasta haniwezi tena, ni pasta mgani kama yeye analala njaa, mnalala njaa na mnataka kubishana na mimi. Mimi nimewaachia ujumbe wa kana kwamba hakuna mtu mnaangalia awasaidie. Nataka hiyo siku moja kabla tufike kesho, kama mnataka watu wenu mniletee Bravo, ama mumwache tu mahali yako.
Dina wewe hapo.
Mimi ndajua Sababu hata mkimwekea maulinzi zenyu hapo na Bible, nimekaa na nyinyi, nimekaa nikiwa nimekimya sana, nione venye mtafanya, lakini nikaona nilikuwa nataka nione kama hao watu nasikianga wanawapenda. Hakuna mtu anapenda mwingine. Mungekuwa mnapendwa, hata kwenye kuna mashamba ingeuzwa, mwende mtolewe hiyo chenye munaomba omba. Lakini sababu hakuna mtu, nimefunga kila kitu, hata hawataki kuwaona, ndio unaona mnatesekea huko. Mi sitaki tusumbuane, hiyo ni kitu tu rahisi. Mumeacha mabibi zenyu, mkaacha mambo zenyu, mshughulike na mambo za vitu haziwasaidii. Kutoka huku kukuja huko Tanzania, na ule mnabishana naye ni mchawi. Hata saa hii nalala tu huko, asubuhi ndakuwa hapa na nikifika lazima ndatuma ujumbe, ndio mjue nimeamua tusumbuane. Saa 6 ikifika, itafika nikiwa Tanzania. Nataka nikuambie venye naenda, ndio msisumbuke, mtanitoa wapi? Hapo mahali mko ndakuwa tu na nyinyi, na kesho ndakuwa huku. Na ukitaka kujua kama uwezani na mimi, na tutasumbuana sana, ndakuonyesha. Saa hii nimeamua kila mahali nitakapoenda ndakuwa na kuonyesha mahali niko, ndio tuangalie ni nani ana nguvu kuliko mwingine. Wacha mlikuwa mnasema bravo
Unaangalia wapi? Ndo utu hapa.
venye alifanya, na mkakuja kumchukua baada ya mimi kunifanyia hivyo. Ndio nilikuwa nataka nidili na yeye, na mkakuja kwanza mkachukua, ndio nimuonyeshe kama yeye si mwanaume. Ndio nataka munipatie yeye, ndio nidili na yeye, nimuonyeshe vitu zake, nimuonyeshe vitu zake anazo, haziwezi zikamsaidia, ila mimi nilikuwa namsaidia na angesaidiwa na hiyo pesa yake. Yeye ako na pesa lakini hezi ikamsaidia. Alikuwa anakuja na watu wa kamera, anakuja akikunywa maji, lakini akasahau, akaingiwa na akili mbaya, sababu aliona nimemsaidia na imefika mwisho, ako na watu wanamsaidia. Mateka walikuwa wanne, akaona wawili wamechukuliwa, Akaachwa na wawili, akaona nimalize. Mi sina haja na mateka, sikuwa na haja na mateka, hao walikuwa wake, lakini kwa saa hii sasa wamekuwa wangu. Hata yeye ndio nataka nimuonyeshe mimi ni nani, hata yeye akuwe mateka wangu. Sababu aliamua tusumbuane, na sababu nyinyi ndio mko na yeye na kujifanya ati mtatoa hiyo pesa, hakuna pesa mtapata. Kwa hivyo baada mshinde mkisumbuka na yeye, mumwache tu mahali yako, mahali yako ndamkujia, mtazunguka na yeye akiwasumbua. Ngai mwana mulungu kamuchinda ngai nawega mulungu ngai nalela wacham. Nimefunga na nafunganga kila siku, hata ile hela ndogo kama hii hakuna ataye kutumia kutoka kwa simu yake ati pesa ikue, ndio Bravo awaonyeshe mahali au wengine wako. Hizo akili nilizitoa za watu wawasaidie, nilizitoa kitambo sana.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak